Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtakatifu. Na utaniambia mchungaji, sasa wewe unasema mbona sisi tuna walokole kibao huko mtaani wanazingua? Mbona tuna walokole kibao huko wanazini tu kama sisi? Mbona ndio? Alafu kuna wengine wamekata tamaa, wanasema tuliona mlokole fulani anasema uongo, tuliona mlokole fulani anapigana, tuliona mlokole fulani anafanya hivi. Eh? Sasa sisi tu, na sisi kwa sababu yuko vile sinakataa kuokoka, siendi kanisani, my dear. Umeisha. Asante sana. My dear, umeisha. Nikwambie kitu. Twende kimaandiko. Hebu kufungua kitabu cha, niongee na wewe kimaandiko. Fungua kitabu cha Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8. Tuko kwenye utakatifu, right? Nataka uondoke na kitu leo kizuri sana. Haleluya. Yaani uondoke na kitu leo. Ukitoka hapo yani wewe mwenyewe unaenda kufanya maamuzi. Haleluya. Brother George, tatizo lako unasoma pole pole bwana. Ukienda kwa speed basi. Ngoja nisome mwenyewe. Ila maandiko yanayofuata utasoma kwa speed, eh? Haya. Neno la Mungu linasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa sababu sheria ya Roho uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa Paulo kupitia kanisa la Rumi anasema, jamani, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo. Haijasema hivi kuna hukumu ya adhabu, hakuna hukumu ya adhabu juu ya wale ambao hawazini. Sikwambii uende ukazini. Do you understand what I'm saying?
Amen.
Hajasema hakuna hukumu ya adhabu juu yao wasemao uongo, wasiosema uongo. Anasema walio katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana na Mungu anasema tunaokolewa kwa neema, sio kwa matendo. Hakuna mtu hata mmoja ambaye ataokolewa kwa matendo akapona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa haiwezekani kwa sababu ile ni asili. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ile asili, haleluya, ndio iliyokuwa inamfanya mtu atende dhambi. Na huyo ameokoka leo. Haleluya. Alafu unamwona baada ya wiki mbili anarudi kwenye hili, anarudi kwenye lile. Hiyo haimuondolei kwamba yeye hana haki. Ana haki na hana hukumu. Nakwambia ukweli. Kwa sababu anachofanya pale ni kwamba ndani yake Bwana Yesu asifiwe, ndani yake kuna haki. Ndani yake ameamini, yuko ndani ya Kristo. Hii inasema bado ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado ni mtoto. Ndio maana kuna neno fulani Mungu anatutetea. Anasema kwamba ingawa muamini wangu, mtumishi wangu atadondoka mara saba, lakini atafanyaje? Hatasimama. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, ni mara ngapi tumetenga watu makanisani kwa sababu amefanya dhambi fulani, alafu ndio umempoteza ameenda huko huko. Mimi mwenyewe nishai kutengwa si mara tatu. Na mara zote hizo nitenga nilikuwa narudi mwilini, nilikuwa narudi kabisa sasa ulokole nini na nini. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Tuwafundishe hawa. Bwana Yesu, tulifundisha kanisa kwamba una asili ya nini? Ya Mungu. Una haki ndani yako hata kama akifanya kibaya sasa ni kwa sababu hajaelewa. Kwa sababu bado ndani yake hajachochea ile asili ikatawala mwili. Haleluya. Ndio maana anaita matendo ya mwili dhahiri ni haya. Haiti dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu njoo, come here. Come. Nataka nikuoneshe kitu. Huyu ni mtoto wangu. Pigeni makofi na mimi na mtoto mzuri jamani. Tumezaa sana. Huyu ni mwanangu. Unaitwa nani?
Milka.
Unaitwa nani?
Milka.
Anaitwa Milka. Haleluya. Huyu Milka huyu. Kwa sababu ni mwanangu. Sawa, nimemzaa, si ndio eh? Tunafanana, si ndio? Aha. Kwa sababu kimo chake kiko hapa na ana miaka 5. Alafu mimi na miaka 40. Na miaka 44 mwezi wa 9 ni birthday yangu. Basi. Taka zawadi. Miaka 44. Haifanyi huyu asiwe mtoto wangu. Kwa sababu ni mdogo. Au kwa sababu hajui kuongea. Au kwa sababu anaongea kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Alright. Rudi ukakae mwanangu mzuri. Aya, nenda. Aya, mtoto wa star pale na Mr. Chacha. Ni mdogo kabisa, ameshikwa hivi. Amezaliwa na wanafamilia. Hatuwezi tukasema kwamba basi yule sio binadamu kwa sababu ni mtoto mdogo amekamatwa, ameshikwa hivi. Au mtoto anayetambaa basi. Anatambaa eti kwa sababu anatembelea mikono na miguu, binadamu anatembea na miguu minne basi sio mtu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haijamnyang'anya kwamba huyu kuwa binadamu. Haijamnyang'anya kwamba kuwa mtoto wa star. Haijamnyang'anya kwamba kuwa mtoto wa kwangu. Haleluya. Ni mtoto wa kwangu kwa asili. Haleluya. Ya asili inatoka kwa baba yake na mimi. Haleluya. Ya asili inatoka kwa hata kama ni wadogo. Haleluya. Kwa hiyo anaweza akakosea kwa sababu bado ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndivyo ilivyo kwa mtu aliyeokoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Usiende kufanya makusudi ukatembea katika mwili na ukazini na wewe. Haleluya.
Amen.
Usiende ukasema uongo na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye makusudi. Usirudi kwenye pombe. Bwana Yesu asifiwe. Ila ninachotakiwa nikwambie, ndani yako, sema ndani yangu kuna asili.
Ndani yangu Kuna asili.
Kuna asili ya haki.
Kuna asili Ya haki.
Kwa wale unaoona kwamba ameokoka, kesho ukakuta amefanya hivi, kesho kuta amefanya hivi, usiwe discourage kwa ajili yao, kwa sababu wao watakuwa kwenye madhara zaidi. Wao wako ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wewe uko nje ya nini? Ya Kristo. Kwa hapa Mungu anasema kabisa hukumu inatolewa kwa wale wasioamini. Haleluya. Anasema yule asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Praise the Lord.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna hukumu juu yao walio ndani ya Kristo Yesu. Hakuna hukumu juu yao walioamini. Haleluya. Kwa sababu unajua kabisa sio kwa matendo yangu. Yaani mimi ni mtakatifu, sio kwa sababu mimi ndo najifanya sana kuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mtakatifu kwa sababu Mungu mwenyewe anaishi ndani yangu, amenifanya kuwa mtakatifu. Mimi ni mwenye haki kwa sababu Yesu alichukua dhambi zangu wapi? Msalabani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unakuwa ukienda mbele za Mungu, ukifanya maombi, haleluya, unakuwa na confidence kabisa. Unakuwa na ujasiri, haleluya.
Amen.
Au jiulize maswali kwamba niliiba jana, nilifanya hivi, sijui nilimwambia huyu uongo. Forget about those stuff. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama ulitoka kumwambia mtu uongo, yaache, acha yaondoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema sisi tumeitwa to fellowship, tumeitwa kwenye ushirika. Na ushirika wetu ni pamoja na Yesu. Hatujaitwa kwenye ushirika wa dhambi. Haleluya. Hatutakiwi kuwa sin consciousness. Yaani kila saa unawaza dhambi, mimi nitafanya uongo, sijui nitavaa suruali nitaonekana hivi, na sijui nitafanya nini nini, sijui nita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Am I talking to somebody here?
Amen. You are talking.
Yaani naeleweka hapa?
Amen.
Naeleweka hapa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha kujihukumu. Haleluya.
Amen.
Yaani usijichunguze chunguze sana. Yaani kwamba toka asubuhi. Sasa kuna kipindi sasa nikaanza na mimi kujiangalia sasa. Toka nikiamka asubuhi, okay. Nilikuwa napenda kuiba sukari. Okay, wakiweka sukari, okay. Hivi leo sijaiba sukari, okay. Sukari, sukari, okay. Na hesabu siku kama sijaiba sukari, najiona ni mtakatifu mbele za Mungu. Nonsense. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujione mtakatifu mbele ya Mungu kwa sababu umefanya vizuri. Haleluya. Anasema ajisifie na ajisifu kwa nani? Kwa Bwana. Ajisifu katika Bwana.
Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Sema yeye ndio aliyeniondolea.
Yeye ndiye aliyeniondolea.
Yeye ndiye aliyeniondolea dhambi.
Yeye ndiye aliyeniondolea dhambi.
Yeye ndiye aliyenipa haki yake.
Yeye ndiye aliyenipa haki yake.
Wote ambao mmebackslide au wote ambao mmekatishwa tamaa eti kwa sababu ya mchungaji mmoja alikamatwa na uzinzi, who told you? Mwenzako alishatengeneza anaenda zake mbinguni, wewe unarudi rudi nyuma. Mwambie jirani, acha ujinga.
Acha ujinga.
Endelea na Yesu wewe.
Endelea na Yesu wewe.
Endelea na ibada.
Endelea na ibada.
Haleluya.
Amen.
Faida ni kubwa sana za kuwa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna faida kubwa sana ya kuwa kwenye ibada kama hizi. Haleluya.
Amen.
Tunapata vitu vya rohoni like this. Haleluya. Tunapata ma revelation like this. Haleluya.
Amen.
Tunapata maarifa like this. Haleluya.
Amen.
Kwa usikubali kelele za shetani. Lile kanisa wavaa suruali mimi siendi. Wakati Mungu amekuandalia kitu chako kizuri humu ndani upokee. Acha ujinga. Uje upokee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema mimi ni mtakatifu wa Mungu.
Mimi ni mtakatifu wa Mungu.
Sema mimi ni mwenye haki wa Mungu.
Mimi ni mwenye haki wa Mungu.
Sio kwa matendo yangu.
Sio kwa matendo yangu.
Sio kwa matendo yangu.
Sio kwa matendo yangu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ukijua kweli na kweli nayo itakuweka huru. Ukijua kweli, mimi nishawahi kunyoa nywele, nimeshasuka rasta, nishaambiwa kwamba hiyo ni mapepo yametoka kuzimu, kwa hiyo umesuka, kwa hiyo nikanyoa kipara kabisa, afu niliponyoa kipara nikajiona mtakatifu. Nonsense. I'm telling you. Mungu ametuita tuwe huru ndani yake. Hey. Kwa hiyo suti nzuri wavae mataifa tu, alafu sisi tuvae maserepete ya kwa Eh? Sisi tuvae maserepete tu. Mwenzangu mpaka miaka 60 nitavaa suruali tu. Sio bakia miaka 14, si 15, 16, si kwa 60. Vaa tu. Tapaka tu lipstick. Kwa sababu niko huru ndani ya Kristo Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako umewekwa huru mbali na dhambi.
Umewekwa huru mbali na dhambi.
Oh, acha kuwaza dhambi.
Acha kuwaza dhambi.
Acha kujikagua kagua.
Acha kujikagua kagua.
Alafu unajua nini? Ukiwa conscious wa dhambi. Yaani kila wakati mimi sijui nimemkwaza mchungaji. Mimi sijui nimeongea naye hivi. Mimi sijui, unaona, yaani lazima utakosea tu. Kwa sababu ndio kitu ambacho kiko kwenye akili yako. Yaani leo sijui nimesema uongo. Yaani leo sijui nini. Baba ninajitakasa. Haya. Chukua kwamba Yesu alimaliza yote. Haleluya. Mungu akikuangalia hakuoni wewe, anamwona Yesu ndani yako. Haleluya.
Amen.
Na anapomwona Yesu ndani yako anapendezwa na wewe. Haleluya.
Amen. Amen.
Kama leo umekosea, safisha, nenda mbele, usirudi nyuma. Haleluya.
Amen.
Yatazame mambo yaliyopita. Poa, sema natazama mambo yaliyopita kama mavi. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu wakikusema, hata watu wakusimanga, waambie niko ndani ya Kristo Yesu, ninakuwa. Hata mimi bado ninakuwa. Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini lazima uamini kwamba ni Yesu. Sema ni Yesu.
Ni Yesu.
Ni Bwana Yesu.
Ni Bwana Yesu.
Ndiye aliyechukua dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiye aliyekupa haki. Haleluya. Sio kwa matendo yako, narudia, sio kwa matendo yako. Haleluya.
Amen.
And thank God. Haleluya. Haijaishia hapo. Nikupe kitu kingine kizuri kabla tujaenda kwenye session nyingine. Now, God is beautiful, you know? Mimi nilipogundua uzuri wa Mungu, sikosagi ibada. I'm telling you. Yaani mtu ambaye unaweza ukamchapa, ukamtoa kanisani mimi. Waulizeni nyumbani, waulizeni mume wangu. Ambaye mke wangu anasali yani sikosi ibada kwa sababu najua the love of God. Najua upendo wa Mungu. I know it. See now, anasema hivi. Yesu kabla hajapaa alisema subirini hapa. Nitawaletea ahadi Roho Mtakatifu. Nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, mtapokea nguvu. Unajua Roho Mtakatifu ni nani? Ambaye tumepewa. Mgeukie jirani yako. Wewe unajua Roho Mtakatifu ni nani?
Hivi unajua Roho Mtakatifu ni nani?
Ngoja nikuelezee kidogo. Roho Mtakatifu hapo hapa hapa vizuri, ya? Ehe, sikiliza. Roho Mtakatifu ni Mungu. Mungu hao hivi? Mimi nina roho. Mimi ni roho. Mimi ni roho. Wewe pia ni roho. Mimi ni roho. Na kinachookoka ni roho. Kinachozaliwa mara pili ni roho. Alafu nina nafsi. Mimi ni roho. Mimi ni roho. Alafu nina nafsi. Ninaishi katika huu mwili. Huu mwili ni nyumba yangu, ni nyumba ya roho yangu na nafsi yangu. Na mtu anapokuwa kwenye koma, maana yake nafsi yake imesimama. Kwa sababu ndio nafsi inayomwezesha mtu roho kuendesha shughuli katika umwili, ni communication. Katika nafsi ndio kuna mind, kuna akili, kuna mawasiliano. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia vizuri eh? Yep. Now Mungu ni roho. Kwa anaposema kwamba anakugaia Roho Mtakatifu, maana yake ni kwamba acha roho yako. Wewe ni roho. Mungu alichokifanya alituma roho yake. Roho yake, sio roho ya mtu mwingine. Mwambie jirani ni roho ya Mungu.
Roho ya Mungu.
Ndio maana nimeanza kukudefainia roho. Ni roho ya Mungu mwenyewe. Mwambie jirani, mwambie vizuri kabisa, anasema hebu acha mshawasha. Sema ni roho ya Mungu.
Ni roho ya Mungu mwenyewe.
Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu mwenyewe. Ndio alimwachilia siku ya Pentekoste.